The three things that bring temptation in our lives, inatumia hiyo inaitwa the pride of life. Siliona kulikuwa na the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life. Sasa hiyo ya pride of life inaingia hapa kwa the door of vanity. Unajua hata you can afford bed sitter, lakini because you don't want your people to say you came in Nairobi to struggle, unaenda unachukua two bedroom na huwezi lipa. 2 months later umechukua ndani Tala, uko na loan ya Fuliza na M-Pesa, umechukua mpaka Hustler Fund. Now you are in total debt ambazo huwezi lipa. Vanity. Shetani amekuingisha kwa shimo just before God blesses your life. Bwana asifiwe sana. Ama imagine Timo ungesema, wacha nirudishe Fielder, nataka si excite. Vanity. Hata mimi I'm a son of the apostle. Na maybe season yako iko mbele tu, haiko mbali, lakini sasa hiyo kuruka kumeua flow ya maneno. So what this door of vanity does is ina kill the divine flow. Unajirukisha mahali hufai kuruka na huwezi jisustain. The door of vanity, the pride of life. I want everyone to know my name. And if there is something you will conquer in your life and you live peacefully, is the fear of what people will say. Ambia mwenzako, don't care what they say. Now, I'm not saying that in the sense of carelessness. Eti ufanye tu anything you don't care. No. I'm talking in the sense of being focused on your line. Siongelelea eti enda acha hata nikunywa pombe, I don't care what the, that is not the caring I'm talking about. I'm talking about being focused on your assignment, even if it does not look like you are called. As long as you had him that called you and he is faithful, stay on it. Stay focused on what God has told you. No one to prove points. What was kupay pressure? You want your relatives to see you also have money like your elder brother. Ndio ukienda nyumbani pia upewe heshima zake. Wacha wasikupee. Don't kill yourself. We are still young. Don't die now. We are not ready to bury you. But you want to help us to bury you now. Because you want everyone to say you have made it. Well, let me walk. Let me stay in that bedsitter. Let me concentrate on my church of 3 members. You are not Bishop Oyedepo. You have not paid this price. Why do you want 10,000 members? Ambia mwenzako acha kujitesa. Lipa hiyo ya 8K. Wacha kusumbuliwa na jirani mwenye anakaa. Unajua kuna plot ziko na nyumba za different levels. Uko kwa the same plot na kuna mtu ako 2 bedroom, na kuna ako 1 bedroom, na kuna ako bedsitter, and then there is you in your single room. Unasumbuliwa na yule analipa 7,000, 17K, 20K, and your salary is 15,000. Mtu ananunua kiatu ya 12,000, na wewe unajua totally your salary is 30K. If you buy a shoe of 12K when you are paid 30K, you are a sinner, my friend. You are sinning against your own life. You are a wicked. You are doing wickedness to yourself. Praise the Lord Jesus. The last time you touched anything that looks, yani wewe tu hujaishika 50K na mkono na unataka uvae suti ya 20,000. Mimi siwezi enda kwa apostle leo nianze kuangalia anavaanga nini niende nikanunue. Nafaa nijiulize amelipa gharama gani na ni capacity gani amejenga. Praise the Lord Jesus. Siwezi angalia nyumba yenye anakaa nianze kukimbia hapo. Mimi sina 4 children. I don't have 2 people assisting me in my house. I don't have visitors and guests coming in my house. The last time I had a visitor, I don't know kama wanakujanga saa ngapi. Why do I die? Oh? I honor him. We are right where we should be. So that we don't open the door ya shetani kuvunja sisi kuingia kwa season ambayo iko mbele yetu. Revival and wealth is true, but anxiety, disobedience, and the pride of life and vanity can cause us not to enter that season. Some of us, what God calls revival and wealth for you is staying in your 5,000 room so that you save 5, 5, 5K. Wakati itafika 30K, God will give you an idea. And that idea will be your millions next year. Lakini shinda hiyo 5K ungesave, unaenda kupanda ndio uonyeshe muende hata mimi naweza kuomboa nyumba kama yako. And the wealth for you was to come when you bear in the 5K, 5K, 5K. Save for 6 months. 30K in your hands. Hapo Mungu alikuwa akuja in a dream kama Solomon. Akwambia, my daughter, start selling shoes. Now you have 30K there. That was your strategy. Lakini sasa anxiety ikakuja, ukatumia pesa yote. Wakati Mungu alikuletea idea, hata uqualify for loan kwa sababu uko Tala, uko Fuliza, uko wapi, hata ukienda bank uko CRB, no one is willing to help you. Be anxious for nothing.
Praise the Lord Jesus. Shepherd, mi siwezi shindana na wewe. You know Shepherd has three people depending on him right now. Mimi, I depend on the Lord myself. Hata sijaanza kudependiwa. Sasa mimi nitashindana na wewe? Why should I try to do what you are doing? My line is not your line.